Mwanafunzi wangu mpendwa, hujambo? Mie ni mwalimu wako Mwinyi P. Kuria na kukaribisha katika masomo yetu ya gredi ya 8, na katika somo hili naomba tuangazie mada ya kuweka akiba. Kuweka akiba. Mwanzo tuulizane, huku kuweka akiba ndiko kufanya nini? Tunapozungumza kuhusu akiba ni kuweka pesa au kitu cha thamani kwa matumizi ya baadaye. Kwa hivyo kuweka akiba ni kule kuweka pesa ama kitu cha thamani kwa matumizi ya baadaye. Akiba yaweza ikawa pesa, yaweza ikawa mifugo, vito vya thamani, mazao na vitu vingine vingi kwa matumizi ya baadaye. Na usipoweka akiba, huenda mambo yatakuendea vibaya. Kumbuka, mali bila daftari hupotea bila habari. Mali bila daftari hupotea bila nini? Bila habari. Je, huku kuweka akiba kuna manufaa yoyote? Ndiyo. Kuweka akiba kuna manufaa tele, kuna manufaa mengi, kuna manufaa anuwai. Naomba sasa tuangazie haya manufaa ya kuweka akiba. Manufaa ya kwanza ya kuweka akiba ni kwamba kule kuweka akiba hukupatia uhuru wa kifedha. Hukupatia uhuru wa kifedha. Waona, uhuru wa kifedha ni zaidi ya kuwa na pesa. Uhuru wa kifedha ni kuwa mtu ambaye unatakiwa kuwa maishani na kuweza kufanya au kupata kile unachokihitaji maishani. Huo ndio sasa tunasema uhuru wa kifedha. Na kwa njia ya kujiwekea akiba utaweza kujijengea msingi mzuri wa kifedha, ambao msingi huo sahihi wa kifedha ukiambatanishwa na fikra sahihi utakuletea uhuru wa kifedha. Kwa hivyo manufaa ya kwanza ya kuweka akiba ni kukupatia uhuru wa kifedha. Manufaa ya pili ya kuweka akiba ni kukuwezesha kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Ona, kuweka akiba haimaanishi kwamba una pesa nyingi ama una fedha nyingi ndiposa eti waweka akiba. La hasha. Kuweka akiba ni maamuzi, kwamba unafanya maamuzi na unaweka mipango stahiki pekee. Ushafahamu hapo? Kwa hiyo zile hela ambazo unazo hutazitumia kiholela holela, bali kwamba utazitumia katika kuyafanya mambo ambayo yanastahiki ama yanastahili. Na kwa hivyo kuweka akiba kutakuwezesha kutumia pesa vyema. Hebu tuone mfano huu. Ikiwa tuseme kwa mfano katika mwezi Unapata shilingi 10,000. Shilingi 10,000, hizo ndizo ambazo hela unazipata. Waona, iwapo wataka kuweka akiba, ni lazima utumie zile hela zako vizuri ili uweze kutenga kando zile hela ambazo utaziweka akiba. Kwa hivyo, iwapo unapata shilingi 10,000, hamna jinsi ambavyo utazitumia zile 10,000 zote ziishe, maadamu unakumbuka kwamba unapaswa kuweka nini? Akiba. Lakini waona, kama huweki akiba, huna haja ya kutumia pesa vyema, kwani hakuna sehemu ya akiba inayotakiwa kutengwa. Kwa hivyo, manufaa ya pili ya kuweka akiba ni kwamba hukuwezesha kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Manufaa ya tatu ya kuweka akiba ni kwamba akiba uliyoweka huwa ni nyenzo ya kutatua dharura za kule mbeleni. Waona, hujui nini ambacho huenda kikatokea katika siku za usoni, siku zijazo, katika mustakabali wako. Kwa hivyo, iwapo kwa mfano ugonjwa umetokea, manake mtu anaweza kuwa mgonjwa pasipo kutarajia, manake ugonjwa haumpigii mtu simu ama ukakutumia barua ukakwambia nitakuja kesho. Ugonjwa huja tu. Kwa hivyo, iwapo una akiba na ugonjwa umetokea, utaweza kutafuta matibabu kwa haraka. Lakini yule ambaye hana akiba atachukua muda, mara sijui akopakopa ama anaombaomba, anasema jameni, ye nisaidieni. Hivyo basi ni muhimu sana kuweka akiba. Wahenga walisema akiba si mbi, ingawa ya kumbi, siku ya kivumbi hutia motoni. Naomba turudie pamoja. Akiba si mbi, ingawa ya kumbi, siku ya kivumbi hutia motoni. Manufaa ya nne ya kuweka akiba ni kwamba akiba humwezesha mtu kuepuka madeni. Waona, mtu ambaye ameweka akiba huwa amejiwekea amana. Ushaona? Kwa hiyo akiwa na hitaji lolote, yeye ataingia tu kwenye hazina yake na kutoa kile alichoweka akiba. Lakini yule ambaye hutumia kila kitu apatacho hulazimika kukopa mara kwa mara. Nakumbuka wahenga wenye busara na hekima walituachia methali ambayo husema kukopa kunazaa umaskini. Kwa hivyo, iwapo ungependa kuepuka madeni, weka akiba. Tunafika tamati ya masomo yetu ya wakati huu. Lakini kabla hatujaachana, naomba nikuulize swali hili. Je, wewe hapo unayenitazama, unayenisikiliza, wewe huweka akiba? Asante sana kwa kuwa nami. Tuzidi kusoma pamoja, kuelimishana, kwa sababu huwa tunasema kwamba elimu ni bahari, haina mwisho. Soma kila wakati, kila mahali ulipo. Asante, uwe na wakati mwema.